Shine sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaonaje kundi hili la vijana? Huwa linapendeza sana. Nyuma yao wanakuja Adventure.
Msingi namba 1, neno la Mungu. Msingi namba 2, Utatu Mtakatifu. Msingi namba 3, Mungu Baba. Msingi namba 4, Mungu Mwana. Msingi namba 5, Mungu Roho Mtakatifu. Msingi namba 6, uumbaji. Msingi namba 7, asili ya mwanadamu. Msingi namba 8, Pambano Kuu. Msingi namba 9, maisha ya kifo na ufufuo wa Yesu. Msingi namba 10, uzoefu wa wokovu. Msingi namba 11, kukua katika Kristo. Msingi namba 12, kanisa. Msingi namba 13, masalio na utume wake. Msingi namba 14, umoja katika mwili wa Kristo. Msingi namba 15, ubatizo. Msingi namba 16, meza ya Bwana. Msingi namba 17, karama ya Roho na huduma. Msingi namba 18, karama ya Roho na huduma. Msingi namba 19, sheria ya Mungu. Msingi namba 20, Sabato. Msingi namba 21, uwakili. Msingi namba 22, Msingi namba 23, ndoa na familia. Msingi namba 24,
Huduma ya Yesu katika hekalu la mbinguni. Msingi namba 25, kuja kwa Yesu mara ya pili. Msingi namba 26, kifo na ufufuo wa Yesu. Msingi namba 27,
Milele na mwisho wa dhambi.
Msingi namba 28, dunia mpya.
Hata msipoambia amina. Hebu mshiriki anaweza kusema misingi yote. Hata mwambie watoto amina jamani. Mbona tunawakatisha tamaa? Na ina maana kwamba mtoto anapojifunza misingi, hii misingi sio kwamba imetajwa tu hivyo, ina maana yake. Ikiwa tumepitia madarasa ya ubatizo tunajua. Anaposema neno la Mungu linaelezewa kama neno la Mungu. Utatu Mtakatifu mpaka misingi 28. Ikiwa kweli mtoto umemwelekeza vizuri akaelewa hizo imani zote za hiyo misingi na maana zake, kwa kweli kwenye hili kanisa huwezi kumtoa. Na hata tabia yake mpaka uweze kuibadilisha inachukua muda sana. Hata awe katika mazingira gani anajua. Kwa hiyo ndio sababu tunawakazia sana waweze kuielewa na kuitaja kama walivyoitaja na pia maana zake. Kwa hiyo mzazi ulioko hapo unatazama mtoto wako, ukiona anashikashika maneno basi ujue hata wewe hujafanya namna yake. Na pia labda huenda na wewe hujui, kwa hiyo mtoto hana wa kumlaumu. Basi moja kwa moja tunaendelea. Watoto hawa wamejifunza nishani ambayo baadaye tutaelezeana mambo ya nishani ni nini. Nishani ya lishe. Nipende kuwakaribisha waliojifunza nishani ya lishe waweze kutuelezea kwamba maana ya lishe ni nini na watuelezee mambo ambayo tunayapata hapo kwa kifupi. Karibuni. Yuko mtoto, naomba tu niweke wazi, yuko mtoto anayeniomba radhi kwa sababu wako watatu, mwenzao hajafika aliyejiandaa. Sasa namsihi tu aweze kusoma, ananiambia waambie mimi sio mimi, kwa sababu hakutaka kusoma, alitaka aeleze. Jose, usio na wasiwasi, sawa?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuko mbele yenu kuwaletea nishani ya lishe. Katika nishani ya lishe tumejifunza mambo mengi. Mungu ametuletea vyakula mbalimbali ili wanadamu tuweze kuvitumia. Katika nishani ya lishe tumejifunza makundi manne ya vyakula. Kundi la kwanza, protini, kujenga mwili kutokana na wanyama, maziwa, mazao ya maziwa, aina za ndege, samaki na mayai. Kutokana na mimea, kunde, choroko, karanga, kunde, choroko na karanga. Kundi la pili, maziwa na mazao ya maziwa, vyakula vya kujenga mifupa, meno na kuimarisha mifupa. Kundi namba 3, hamirojo, carbohydrate, vyakula vya kutia mwili joto kutoka kwenye mimea, ndizi za kupikwa, samaki na matunda. Kundi na kutokana na wadudu, asali, mafuta, mawese, alizeti, majani ya zeituni. Kundi namba 4, mboga za matunda, vyakula vya kuimarisha mwili na kuongeza damu kutokana na kabeji mbichi, flower, pilipili mbichi, kabeji mbichi, flower na pilipili mbichi. Idadi ya milo kila siku: protini mara 2, watu wazima mara 2, watoto mara 2, mboga za matunda mara 3, hamirojo mara 3. Katika nishani hii ya lishe tunahimizwa kuwa kila siku tuwe tunajaribu kupika, kula makundi mbalimbali ya vyakula. Nahimiza ndugu wenzangu kuweza kula, kujaribu Kunywa maji mengi kila siku. Tunatakiwa kunywa maji mengi kila siku kwa sababu yanaondoa uchafu mwilini. Unatakiwa ukiamka asubuhi unywe maji mengi na salama ili kuondoa uchafu mwilini. Unaweza ukanywa maji kikombe kimoja, glasi moja, mbili au tatu au zaidi kwa kadri unavyoweza. Magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa usipopata vitamini A, B, C, D na E. Ugonjwa wa kwanza, matege. Hii husababishwa na kukosa vitamini D. Husababishwa kukosa mafuta ya samaki, kiini cha yai na maziwa. Ugonjwa wa pili, antiberiberi. Hiyo husababishwa na kukosa vitamini E. Husababishwa na kula samaki, kukosa mafuta ya samaki, maziwa, ngano isiyokobolewa. Namkaribisha mwenzangu aendelee katika sehemu iliyobaki.
Kuna makundi ambayo yanafaa kutumia. Lacto-ovo vegetarian ni mtu ambaye anatumia vyakula vya asili, mimea pamoja na maziwa na mayai. Ovo vegetarian ni mtu ambaye anatumia chakula cha asili cha mimea na wanyama. Vegan vegetarian na strict vegetable au total vegetarian ni yule mtu ambaye aishie kwa kutumia vyakula vya asili na mimea tu. Nini kirefu cha RDA? Maana yake ni Recommended Dietary Allowance. RDA ni Recommended Dietary Allowance ambayo maana yake ni RDA. Ushauri kiasi kifaacho calories na protini kinachoweza kutumika kila siku na madini yafuatayo ni na vitamin 10. 1, calcium na phosphorus. 2, magnesium. 3, potassium. 4, sodium. 5, chuma yani iron. 6, iodine. Madini 10: vitamin A, 2, vitamin B1, 3, vitamin B2, 4, vitamin C, 5, vitamin D, 9, 6, vitamin E, 7, vitamin K, 8, vitamin B, 9, vitamin B na 10 vitamin kama vitamin. Kwa matumizi ya wanaume na wanawake na watoto pia, japo wataalamu hushauri kiasi cha kutumia kama utafiti na uchunguzi wa kisayansi. Hivi kuna faida gani ya kunywa maji?
Faida ya kunywa maji huweza kuondoa uchafu ulioko mwilini, na huo uchafu huondoka kwa njia ya damu.
Amen. Yaani Mungu ni wa ajabu. Yaani katupa hivi vyote. Wewe unamrudishia nini Mungu? Una cha kumlipa? Una cha kumlipa? Hapo umetufundisha kwamba tunatakiwa tutumie vyakula vya protein. Vinasaidia nini mwilini mwetu?
Vinasaidia kujenga mwili.
Na carbohydrate
Carbohydrate ni vyakula vya mirojo, hivyo vinasaidia kuupatia mwili joto.
na maziwa na mazao ya maziwa yanasaidia nini?
Vinasaidia kuimarisha misuli, meno na kuimarisha mifupa.
Amen.
Mnasemaje jamani? Mnasemaje? Yaani huwa wanajiongeza wenyewe. Vitu vingine unawaambia nyinyi mtatoa nishani fulani, unawaacha uone watafika wapi. Wamejitahidi. Mnasemaje? Haya. Wako watoto waliosoma nishani ya miti. Hawa nao wamekosewa na mwenzao ambaye amesafiri akawaacha, lakini wakasema Niwakaribisha wale watoto ambao wamesoma nishani ya miti. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutaenda kuwaletea nishani ya miti, na kuna aina mbili za miti. Nitaweza kumkaribisha rafiki yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitaenda kuwaletea aina mbili za miti, nazo ni angiosperm na gymnosperm. Angiosperm miti yake ni mparachichi, muembe na mwerezi, na gymnosperm miti yake ni mgomba, mkalatusi na jani la marage. Taweza kumkaribisha rafiki yangu aendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuwatajia aina za miti na faida za miti. Kuna aina nyingi za miti, nazo ni mkalatusi, mparachichi, mwembe, mpera, mtikunuka na nyingine mbalimbali ambazo nikitaja sitaweza kuzimaliza. Na kuna faida nyingine za miti. Miti hutupatia hewa safi ya oksijeni, hutupatia kivuli, hutupatia mbao na kuni. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshamaliza nishani ya miti. Mnasemaje kwa nishani hii?
Mnasemaje jamani? Mnasemaje kwa watoto wadogo? Yaani hapo wao sisi hatuja, yaani kama tulivyowafundisha kwenye madarasa wakafanya mitihani, uelewa wao wanaoleta mbele yenu kwa kifupi. Kwa hiyo sio program tumekaa tukawaandalia. Wewe utasema miti, wewe utasoma kitu fulani. Kwa hiyo huo ndio uelewa wao. Wana mengi walioweza kujifunza. Kwa hiyo tu kidogo unajua kabisa mtoto amejitahidi. Mnasemaje? Pamoja na hayo, kuna waliojiandaa kwa ajili ya nishani ya masimulizi ya Kikristo. Lakini kabla ya masimulizi ya Kikristo, hebu tumsikilize. Wako tena walikuwa wahubiri wawili. Katika programu za idara ya vijana tunajifunza namna ya kuhubiri. Na huyu mtoto sijamfundisha, ila baada ya yeye kuhubiri naweza kusema maneno machache kwamba ni wapi ambapo tungetakiwa tusaishe. Kwa ajili yake tukajifunza wengine. Walikuwa wengi, mmoja ametoweka. Basi nimkaribishe Katikiro kwa ajili ya programu yake. Karibu. Namuona akielekea mimbarani, anajua kabisa watu wanahubiria wapi. Mnasemaje jamani? Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika siku ya leo nitakwenda kuwaletea ubiri fupi lenye takriban dakika 3 hadi 5. Ubiri langu lina kichwa kisemacho Bwana harusi yu mlangoni. Kabla hajaanza ubiri langu, tufungue kwa ombi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, na sitakuja tena mbele zako, umeweza kutulinda toka asubuhi hata masaa pia. Napenda kutoa hili fupi na ambayo liweze kuwabariki watu wako na liweze kuwafundisha. Ndivyo tuombapo katika jina la Yesu Kristo, amen. Ubiri langu linatoka katika Mathayo 25. Katika kitabu hiki cha Mathayo 25 tunapata kisa cha wanawali 10. Katika kisa hichi cha wanawali 10 kulikuwa na wanawali watano ambao walikuwa ni wapumbavu na wanawali wengine watano ambao walikuwa ni waerevu. Ambao wanawali hao watano ambao wote walikuwa wanamsubiria bwana harusi. Ndipo ilipofika usiku wa manane, wote walipitwa na usingizi na wakalala. Ndipo akasikia kelele za shangwe, bwana harusi anakuja. Ndipo wote wakaamka usingizini. Wale wanawali tano ambao wapumbavu walikuwa hawajabeba taa zao na mafuta, lakini wanawali tano ambao ni waerevu walikuwa wamebeba taa zao, ndani yao kulikuwa kuna mafuta. Ndani yao kulikuwa kuna mafuta. Ndipo wale wanawali tano ambao wapumbavu wakawaendea wale wanawali tano ambao walikuwa waerevu, Jipange unapoenda kumsubiria bwana harusi. Wewe umesoma neno la Mungu na limekaa kichwani, kwa sababu hapo mbeleni itaweza kutana na zama za hatari, zama zenye matatizo mengi, na maombi na maneno ya Mungu ambayo ulikwisha kuyasoma katika wakati huu wa uhuru ndiye atakaweza kusaidia katika wakati huo wa zama hizo za hatari. Wito. Kama una imani, simama nami kuwa umejipanga kumsubiria bwana harusi mlangoni anapokuja na tuweze kupaa naye mbinguni. Tusimame tuombe. Ombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, umekuja mbele kunilinda toka nilipoanza hubiri langu hili fupi, na pia nimeweza kulimaliza salama, na uweze kulilinda pia uweze kuwalinda kanisa hili, na pia uweze kutugia moyo ujasiri na kutukumbusha kulisoma neno lako, tusiweze kuwa kama wale wanawali tano ambao walikuwa ni wapumbavu, bali tuwe wale wanawali tano ambao walikuwa ni waerevu. Amina.
Mnasemaje jamani? Mnasemaje jamani? Tumpe tu amina, kwa sababu yuko mtu mwingine, mtu mzima atapitishwa pale mbele, lakini itakuwa ni vigumu hata kusoma somo la maandiko matakatifu. Kusimama mbele za watu ni vigumu sana. Mimi mwenyewe ninaposimama pale nasemaga Mungu nisaidie nikasimame, kwa sababu huwa unakuwa na hofu, sababu ni sehemu ambayo mwanadamu asingestahili, ni malaika wa Mungu angeifanya hiyo huduma. Sasa wewe unapoipewa lazima uombe neema ya Mungu ili uweze kusema kitu. Labda niseme maneno haya kwamba muda umeisha, lakini tungeelezea zaidi kwamba idara ya vijana inatufundisha nini kuhusiana na mhubiri pamoja na mahubiri yanayotolewa, kwamba namba moja, hubiri lake kweli lilikuwa na kichwa. Hubiri linatakiwa liweze kuwa na kichwa ili watu waweze kutambua. Alafu hubiri lake alielekeze kwamba linalenga wapi. Alafu aanze kwa kuomba. Alafu anapoanza kwa kuomba, anapotoa ule ujumbe asitangetange. Labda niseme tu kwamba wako wahubiri wengi ambao wanapitaga mimbarani, lakini wakati mwingine huwa tunakosea. Unapohubiri usichanganye masomo. Kama unahubiri habari ya kitu fulani, unaweza ukatoa mifano kwa upande mwingine, lakini usitoke ukajikuta umechanganya masomo mawili au matatu kwa wakati mmoja. Lazima ulenge kitu kimoja. Mtoto huyo amelenga habari ya wanawali 10, watano werevu na wapumbavu. Alafu baada ya hapo, baada ya kutoa somo lake, akatoa wito. Ikiwa utahubiri lakini ushindwe kutoa wito, utakuwa hujafanya lolote, kwa sababu unahubiri watu ili wakutane na Yesu. Toa wito ili mtu afanye maamuzi ya kutembea hatua za nini? Za kumfuata Yesu. Kwa hiyo kidogo amejitahidi. Mnasemaje jamani? Amejitahidi. Hata kama kuna mapungufu, lakini tujifunze, kwa sababu hata watu wazima wakati mwingine tunakosea. Labda niseme jambo moja kwenye upande tena wa kuhubiri kwamba ninamshangaa leo Katikiro amezubaa kidogo, lakini huwa hajazubaa. Unapopewa nafasi ya kwenda mimbarani ili uhubiri, hakikisha kwamba wewe umepewa nafasi ya kufanya kitu. Acha kuogopa. Mwambie Roho anene na wewe, sema yale maneno, acha kubabaika. Sema kitu kwa ujasiri. Katikiro atanielewa kwa sababu sisi tunajifunza na tuko kwenye kujifunza. Amejitahidi sana, lakini ana uwezo wa kujiamini kwa sababu alishafanya hata sehemu nyingine nikamuona. Kwa hiyo unajiamini kwamba unafanya kitu kwa sababu watu wote wamekaa kimya wanakusikiliza wewe, na wametoka nyumbani kwao wamekuja kanisani, wamekaa. Ni ajabu sasa katika ubiri lako watu wametoka nyumbani, wameacha shughuli zao, wamekaa ili wajifunze. Unaongea vitu vyako ambavyo sivyo, au unatetemeka sasa hapo mbele za watu. Hapo utakuwa ni mtu ambaye hujajipanga. Lazima ujipange kutoa kitu. Alafu wangapi wamewahi kuona wahubiri wanapoenda kuhubiri? Kwa mfano wakati fulani, hata sasa hivi mtaona mahubiri yatarushwa kwenye satellite. Si mnaona kuna kakibweta kanawekwa mbele hivi? Kwa nini kale kakibweta kanawekwa hapo? Yaani kile kitu ni cha maana sana. Niombe wahubiri hata watakaohubiri, hata ukipewa nafasi ya kupita hapo mbele, kuna makusudi maalum ya Kwenye mstari wako. Kwa hiyo unapohangaika, tunajifunza kwenye idara ya vijana kwamba unawasumbua wasikilizaji. Mara angalie hivi, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Hapana. Wewe umepewa nafasi yako hapa. Sio kwamba tena usimame kama mti. Neno la Mungu linasema likasema a. Unaweza kufanya unavyoweza ukatoka, lakini unalenga mahali pamoja ili wale watu wao wametulia mahali pamoja. Acha kuhangaika sana, mwingine ameshaacha ameruka, yuko huku, yuko huku, yuko huku. Sasa watu wako kule wanaangalia, yuko kule, yuko kule. Saa ingine haileti utulivu vizuri kwa mhubiri anayehubiri. Kwa hiyo ina maana, kwa mfano mtoto aliposimama pale akatoa somo, huenda mwingine akaogopa akasimama mahali pamoja. Watu ukisimama sio vibaya, lakini ukisogea usitoke katika eneo lako, kwa sababu limewekwa kwa makusudi wa wewe kutoa nini? Somo. Na alipotoa wito wake ameutoa vizuri. Alafu unapohubiri, hata kama ni muda umesema hebu tuombe, acha yani sasa ukisema tuombe, watu wote wamenyamaza, wewe unafanya nini? Unaomba. Acha kubabaika na maneno ya kuomba. Bora ukahesabu maneno matatu yenye maana kuliko uchapie chapie haraka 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 vitu ambavyo havieleweki. Sawa? Kwa hiyo tuombe vijana tunapojifunza namna ya kuhubiri na mhubiri aweje. Ziko sifa nyingi, tutajifunza siku nyingine kwamba mhubiri aweje. Mhubiri anatakiwa yani akipita mbele tu, unajua umewahi kupita, mtu anaweza kupita njia anakuambia pasta, unamtania unamwambia pasta. Kwa sababu gani? Huenda uvaaji wake umefanana na pasta. Kwa sasa unapopita mbele, hatukushauri kila siku ununue nguo mpya, lakini angalau ile nguo uliovaa iwe katika hali nzuri, imenyooshwa vizuri, umechomekea vizuri. Na niwaombe wazee wa kanisa, ikiwezekana msiwatupitishie vijana hapo mbele, au hata kama ni watu amevaa lishati limeshuka huku, sio utaratibu wa mimbari. Yaani anapita tu lishati limeshuka shuka tu hivi, halafu anahubiri au anasoma somo la maandiko matakatifu. Unaleta injili nyingine, mtu anaanza kumwangalia tena nguo aliyovaa nini. Sio utaratibu. Hata kama ni nguo yako ambayo umevaa miaka yote, lakini nyoshe vizuri, chomekea, vaa mkanda, funga vifungo vyako vizuri, sio hiki kimepanda kimeshuka. Kama kuna uwezekano vaa tai, kama huna tai kaa vizuri. Alafu pia angalia, kuna vijana mara nyingi wanaume ndio wanaopitisha mimbarani, wengine wamevaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Jamani, tuseme amina, tumechoka, tunamaliza.
Tupo mbele yenu kuwaletea nishani ya masimulizi ya Kristo. Moja kwa moja tutajua nini maana ya masimulizi ya Kikristo. Masimulizi ya Kikristo ni hadithi zinazohusu mafundisho ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naenda kuwaletea thamani za makundi ya hadithi. Moja, hadithi ni mojawapo misaada ya kufundishia. Mbili, hadithi huleta urafiki kati ya msimuliaji na msikilizaji. Tatu, hadithi hukuza usikivu. Nne, hadithi hufanya somo likumbuke kwa urahisi. Na tano, hadithi ni ucheo mwalimu. Ni ucheo mwalimu kwa sababu gani? Ni ucheo mwalimu kwa sababu A, inahamasisha tabia ya kupenda kitu. B, inaleta tabia ya A, inahamasisha tabia ya kupenda kitu. B, inaleta uhusiano mwema kati ya msimuliaji na msikilizaji. C, inarahisisha somo. Amen. Nitamkaribisha mwenzangu atueleze makundi mawili ya hadithi.
Pia katika nishani hii ya masimulizi ya Kikristo yapo makundi mawili ya hadithi. Moja, hadithi zinazoburudisha. Hadithi zinazoburudisha husimuliwa pale ambapo wasikilizaji hawapo tayari kupokea ukweli. Kwa mfano, labda msikilizaji ana huzuni, labda amefiwa au ana huzuni kuhusu mtu fulani. Hadithi hizi zinaposimuliwa huwa wasikilizaji mara nyingi hawapo tayari kupokea ukweli, sababu wanakuwa katika hali ya huzuni. Lakini hadithi hizi zinaweza zikawaburudisha. Mbili, hadithi zenye mafundisho. Hadithi zenye mafundisho hutolewa pale ambapo wasikilizaji wanataka kupata mafundisho na sio kuburudika au vyovyote vile, bali huwa na lengo la kupata mafundisho.
Aina ya wasikilizaji: watoto wachanga miaka 3 hadi 5, watoto wadogo miaka 6 hadi 9, vijana wadogo miaka 7 hadi 9, vijana wa kati miaka 10 hadi 12, vijana wa kati miaka 13 hadi 17 na vijana wakubwa miaka 18 ukichanganya na watu wazima na miaka 18 na kuendelea. Hadithi zinazofaa kusimuliwa kwa watoto wachanga ni zile ambazo zinahusu wanyama, tuseme kama sungura, fisi, panya. Hadithi zinazofaa kusimuliwa kwa watoto wachanga, watoto wadogo ni zile ambazo zinahusu wanyama wa nyumbani, wale ambao ni wanyama wa kufugwa kama ng'ombe. Hadithi zinazofaa kusimuliwa kwa vijana wadogo ni zile zinahusu, wanapendelea sana zile ambazo zinahusu watoto wenzao na jinsia zao. Hadithi zinazofaa kusimuliwa kwa vijana wa kati ni zile ambazo zinahusu mafumbo. Hadithi zinazofaa kusimuliwa kwa watu wazima pamoja na vijana wakubwa ni zile ambazo zinahusu pesa, maisha yao na watoto wao. Sio kwamba eti unaenda kumsimulia mtoto mchanga, unaenda kumsimulia hadithi ya mafumbo. Ataelewa nini? Kuna cha kuelewa hapo? Kuna cha kumwelewesha? Amen.
Nini maana ya kilele? Kilele ni hitimisho la kusudi. Jinsi ya kuandaa hadithi. Utangulizi.
Nini maana ya utangulizi? Utangulizi ni kile ambacho unataka kusimulia wasikilizaji. Yaani unatakiwa uanze na nini umalizie na nini. Ndio maana ya utangulizi.
Kusudi.
Kusudi ni kile ambacho unataka kusimulia wasikilizaji. Yaani unataka usimulie kuhusu nini, ndio maana ya kusudi.
Kichwa cha habari.
Kichwa cha habari ni jinsi ambavyo hadithi inahusu.
Hadithi yenyewe.
Hadithi yenyewe ni vile ambavyo utaanza kuhadithia hadithi na mpaka mwisho wake.
Hitimisho.
Hujui hata umeanzia wapi, hujui kusudi ni nini. Yaani unakuja tu hapa mbele, hujui hata kusudi la kusimulia hadithi yako ni nini. Wewe unasema tu mpaka umemaliza. Wasikilizaji hawataelewa. Pia unatakiwa uzingatie utangulizi. Lazima uanze na utangulizi. Yaani usiposema utangulizi, wasikilizaji wanaweza kaelewa hadithi hiyo itakuwa na lengo gani. Pia unatakiwa uwe na kusudi la hadithi. Huwezi ukaja hapa mbele afu hujui kusudi la hadithi yako ni nini. Labda kusudi linaweza kuwa ni kuwaelimisha, kama tulivyosema kuna hadithi ya kuburudisha na kufundisha. Labda kusudi lako linaweza kuwa ni kuburudisha au ni kufundisha. Kwa hiyo unatakiwa uje useme kusudi na uelezee maana ya kusudi ni nini.
Na ukitaka kusimulia hadithi lazima uache uoga, uondoe hofu ili hadithi yako ueleweke. Sio kwamba unakuja unataka kusimulia hadithi yako, unaanza kuogopa, basi utasema nini? Sio hivyo. Yaani ukitaka kusimulia hadithi lazima ukisogea hivi unaanza kusema ubatizo. Ubatizo ni upi? Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa majini. Amina.
Pia katika kusimulia hadithi lazima uzingatie yafuatayo. Kama umeshamaliza hadithi yako lazima uzingatie yafuatayo. Ufanye tathmini. Utafanyaje tathmini? Lazima uangalie kwamba umeshasimulia hadithi. Hadithi hiyo ina maana gani na ina kusudi gani kwa wasikilizaji. Kwa mfano, umesimulia hadithi yako hapa umemaliza, hawajapiga makofi, ina maana hawajaielewa. Au mfano watoto hawajaenda kusimulia hadithi, hawajaenda kuwasimulia wenzao hiyo hadithi, ina maana hawajaielewa. Kwa hiyo unaposimulia hadithi zingatia yafuatayo. Umeshamaliza sasa, angalia kama wasikilizaji watapiga makofi. Iwapo hawatapiga makofi, basi hadithi yako haijaeleweka. Mbili, kama watu wazima hawataenda kuhadithia kile ambacho umewafundisha. Kama utaona hivyo, basi ujue kwamba hadithi yako haikueleweka. Tatu, kama wasikilizaji, kama uliowasimulia hawatahadithia hadithi hiyo kwa watu wengine. Nne, kama uliowasimulia, kama watoto hawatacheza michezo ambao uliofundisha hiyo hadithi. Umeshafundisha hadithi yako hapa mbele, Huoni hata kama watoto wataenda kucheza hiyo michezo uliowafundisha kuhusu hiyo hadithi, hujui kwamba hadithi yako haijaeleweka. Au mfano umesimulia hapa hadithi umeshamaliza, hawajauliza swali, yaani umesimulia tu umeshamaliza, hamna hata anayeuliza swali. Kwa hiyo hujui kwamba hadithi yako haijaeleweka.
Na huo ndio mwisho wa hii nishani ya masimulizi ya Kikristo.